Karibu ni kufahamishe machache kuihusu nchi ya Japan. Japan ni nchi ya visiwa katika Pasifiki, mkabala wa mwambao wa mashariki ya Asia. Japan ina visiwa vikubwa vinne ambavyo vinafahamika kama Hokkaido, Honshu, Shikoku, Kyushu na vingine vidogo 6852. Japan ina eneo la ukubwa square kilomita 377,950 na idadi ya watu ni milioni 127. Asilimia 53.5 ya eneo lote la Japan ni milima. Eneo linalofaa kwa makazi ya watu ni asilimia 13. Japan ina changamoto za tsunami, mvua kubwa, mafuriko, tetemeko la ardhi na maeneo mengi kuganda na barafu. Visiwa hivyo vya Japan vilikaliwa na binadamu tangu miaka 30,000 KK. Wakazi wa sasa wametokana na mchanganyiko wa makabila asili kama Wainu na Wakorea waliovamia visiwa hivyo. Wajapani wenyewe hutumia jina la Nihon ama Nippon lenye maana mwanzo wa jua. Hivyo Japan huitwa pia nchi ya macheo. Japan haina rais, ina waziri mkuu na wizara zake 11. Japan ina miji 745, majiji 770 na vijiji 183. Japan ndiyo nchi ambayo watu wake hawapendi ngono zaidi duniani. Nusu ya wanawake wenye umri wa miaka 34 ni mabikra, na kwa upande wa wanaume wenye umri huo ambao ni mabikra ni asilimia 43. Kwa wastani Mjapani hufanya ngono mara 45 tu kwa mwaka, ikilinganishwa na Ugiriki ambako watu wake wapenda ngono zaidi duniani hufanya ngono mara 240 kwa mwaka. Yaani mtu mmoja kwa mwaka nchini Japan hufanya mapenzi mara 45, ili hali nchi inayoongoza kwa kufanya mapenzi duniani, yani nchini Ugiriki, mtu mmoja hufanya mapenzi mara 240 kwa mwaka. Sababu za Wajapani kutopenda ngono zinatajwa kuwa ni pamoja na ugumu wa maisha, ubize. Wajapani wanapiga kazi sana kutafuta hela. Je, wajua kuwa Japani wanalo onyesho la ume? Maonyesho haya yanajulikana kama Kanamara Matsuri, ikimaanisha onyesho la kuiba ume. Huwa yanaonyeshwa kila mwaka mwanzoni mwa mwezi wa 4 kila Jumapili ya kwanza. Japani ni nchi ya kwanza duniani kuwa na binadamu wenye kuishi miaka mingi. Japani ni nchi yenye idadi ndogo sana ya uhalifu na ujambazi duniani, ikiongoza kwa hili. Pia Japan ina jumla ya visiwa 6852 ambavyo vinatengeneza nchi moja inayoitwa Japan. Nyumba za Wajapani wengi ni nzuri na nyumba safi na za hali ya juu sana. Wengi huchukia uchafu ndani ya nyumba zao kiasi kwamba Wajapani wengi si wakaribishaji wa watu ndani ya nyumba zao kwa kuhofia uchafu, na wengine kwa ajili ya tamaduni zao na vitu vya kimila vilivyo ndani ya nyumba zao.